Tusiposema leo basi tusubiri lini ndiyo tuseme? Pichani ni Shomari Salum Kapombe. Najua unamjua na unamsikia pia. Kuna wakati wanamuita Show Me The Way. Unajua ni kwa nini? Hii si mbwembwe tu, bali ina kitu ndani yake. Kwa sasa walimu wengi wa soka na hata mbinu nyingi za soka uwanjani imewafanya kubadili zaidi majukumu ya wachezaji na nafasi zao. Mfano, tulizoea kuona mabeki wakizuia tu, lakini siku hizi hawa hawa mabeki wanahusika kutengeneza nafasi, kupandisha timu, kushambulia zaidi na hata kufunga. Siku hizi ukiwaweka mabeki sokoni, najua makocha, benchi na uongozi wa klabu utakimbilia zaidi mabeki wenye sifa hizi, yaani wale wanaonyumbulika kufanya majukumu zaidi ya nafasi zao uwanjani. Na hapa kwa Tanzania utaacha kumtaja fundi Shomari Salum Kapombe. Achana na historia yake bora sana ya kuzunguka huku na kule, tena miaka hiyo ambayo bado Tanzania haikuwa imeamka sana kwenye kutoka na kuzunguka maeneo mbalimbali kuongeza experience na mafunzo zaidi. Na hili ni moja ya vitu vinampa credit kubwa Shomari Kapombe. Show me the way, akiwa na mpira mguuni, burudani tu, akiwa ana dribble kwenda juu ama mbele. Hapo ndipo anaanza kuchanua vinjia vyake, pale ambapo mtaanza kuomba mipira yenye tija, kwa kuwa tayari amekwishapitisha jicho lake kutazama wapi kwenye njia nzuri na yenye kuleta manufaa mbeleni. Pale ambapo mtaanza kuomba kumwagiwa maji, yaani cross nzuri za viwango, na kuna wakati pia wakona. Anyway, hapo ni anahusika sana kwenye kushambulia, anatoa assist na kuna wakati anafunga pia. Usisahau jukumu mama lake analitendea haki vilivyo pale ambapo anakaba vema kwenye nafasi yake. Have you seen the way? Nafahamu makocha pamoja na wachezaji wa Simba huwa kuna namna wanaenjoy kucheza na Kapombe. Kocha anajua fika Kapombe atabeba majukumu zaidi tena kwa usahihi, ambapo itamsaidia kufanya unyumbuliko kwa wachezaji wengine. Inasaidia kuongeza nguvu eneo la mashambulizi, huku akiamini kwa ubora wake bado eneo la ulinzi litakuwa imara. Kuna wakati hata viungo washambuliaji wanafaidi kwa namna yake ya uchezaji. Globally and current, hii ndiyo aina ya fullback wanaosakwa kwelikweli. Yeye ni mfano bora kwa Tanzania. Ndiyo pale tunasema ni right back ya kiwango inayokwenda na wakati. Huyo ni Shomari Salum Kapombe. Imeandikwa na kusimuliwa na Aucland Mudu.